Bwana hujambo na karibu katika kuyasanua yaliyojiri kimichezo hii leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024, tukiwa tunaadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Bana, uongozi wa Simba umempa mkono wa kwaheri beki wake wakati Henock Inonga Baka Varane. Hii ni baada ya beki huyo kuomba kutaka kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu kumalizika. Tayari uongozi umekwisha mpa mkono wa baraka zote kumtakia heri huko aendako. Lakini pia taarifa za kuaminika ni kuwa klabu ya Simba Sports Club ilikuwa na msubiri tu mrejesho kutoka kwa kocha wake Benchika ili amshawishi Inonga ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club ili kubakia katika msimu ujao wa ligi ya 2024-2025. Hapa naizungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, ligi ambayo inashika kasi kwa ubora barani Afrika. Lakini taarifa zenye kuaminika ni kwamba klabu ya Morocco FAR Rabat tayari imeshamalizana na mchezaji huyo na sasa inatambua kama ni mchezaji wao halisi kwa msimu unaoanza 2024-2025. Lakini kwa sasa taarifa hizo ni wazi sasa, wekundu hao wa Msimbazi, mnyama Simba Sports Club mnyama kutoka jijini Dar es Salaam maeneo ya Msimbazi Kariakoo, inapaswa kuanza maisha mapya kabisa pasipo na mtukati huyo Henock Inonga Baka Varane. Lakini kubwa ambalo natakiwa ujue kwamba Henock Inonga Baka alizaliwa mnamo mwaka 1993 tarehe ni 1 mwezi ni wa 11. Inonga Baka alianza kucheza soka la kulipwa mwaka 2016 akiwa na klabu ya Renaissance FC katika Linafoot mwaka 2016, baadaye kuchukuliwa na klabu ya Daring Club Motema Pembe DCMP, ambapo aliwasaidia kushinda Copa di Congo mwaka 2021. Lakini mwaka huo huo alichukuliwa na klabu ya Simba Sports Club ya nchini Tanzania, klabu kubwa yenye ushawishi zaidi Afrika Mashariki na Kati, na ndipo kuisaidia kushinda kombe la Mapinduzi mwaka 2022 na pamoja na ngao ya jamii inayojulikana kama Community Shield mwaka 2023. Hiyo ilimtaja kabisa Henock Inonga Baka Varane kuwa amekuwa mchezaji mwenye mafanikio katika ngazi ya vilabu ndani na nje ya nchi yake. Lakini kwa tetesi barani Ulaya ni kuhusu klabu ya Crystal Palace. Winga wa Crystal Palace Mfaransa Michael Olise mwenye umri wa miaka 22 atakuwa tayari kuhamia Manchester United msimu wa mwaka 2024-2025. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Manchester United mashetani wekundu wanaamini ya kuwa dau la paundi milioni 60 mpaka milioni 70 litatosha kumrejesha beki Mwingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 21 kabla ya Juni 30 na hivyo kuiruhusu Everton kujumuisha ada hiyo katika akaunti zao za mwaka 2023-2024 na kuepuka kupokwa pointi zaidi. Hizo ni za ndani ambazo zinahusu klabu ya Simba Sports Club pamoja na mashetani wekundu Manchester United, klabu kutoka nchini Uingereza. Chini ya video hii kuna ukumbi wa mijadala, unaweza kutupia tu ujumbe wako hapo, kisha tutapita nao na tutajadili kwa pamoja. Hii ni Maira Online TV, mimi ni Milaji. Niseme tu nawatakia maadhimisho mema ya miaka 60 tangu kuundwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hadi wakati mwingine, niseme tu bye bye.